Naitwa CPA Godvictor Ibrahim Lyimo. Mimi ni rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Chama cha Wahasibu Tanzania ni chama kinachohusika na maslahi mapana ya wakaguzi na wahasibu wote nchini Tanzania. Siku ya leo tumeandaa mafunzo maalum kwa siku mbili ambayo yanakwenda kugusa mashirika ya umma. Kama mnavyofahamu kwamba kila mwaka tarehe 1 mwezi wa 7 huwa tuna mabadiliko ya sheria yanayopitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huwa tunakuwa na mabadiliko mbalimbali ya sheria mbalimbali zinazogusa sekta binafsi lakini pia na mashirika ya umma. Kwa sisi kama wahasibu, kama chama cha wahasibu na wakaguzi nchini Tanzania, tumeona basi ni vyema kuendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, na tumeanza leo na mashirika ya umma kutoa elimu kwamba wao kama mashirika wana wajibu gani katika mabadiliko ya sheria ili kuweza kuwa sehemu ya mabalozi wa ulipaji kodi wa hiari pasipokuwa shuruti. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo ya siku mbili hii siku ya leo, na leo tumebahatika kuwa na ufunguzi wa training yetu au mafunzo yetu ambayo yamefanywa na naibu kamishna mkuu wa mapato ya Tanzania, Tanzania Revenue Authority TRA, na tutakuwa hapa kwa siku mbili. Kwa kweli tumekuwa na changamoto mbalimbali kwenye eneo la ulipaji kodi ambayo sana ni wigo finyu wa walipa kodi nchini Tanzania, kitu ambacho tunafikiri kwamba kimetokana na elimu duni kwa Watanzania walio wengi kwenye swala hususan la ulipaji kodi. Kwa hiyo sisi kama chama tunaendelea kutoa shule, mafunzo na elimu kwa Watanzania wote ili kuwasaidia kujua umuhimu wa wao kuchangia katika pato la taifa. Swala kubwa ni kwamba tulionalo kwamba ni wachache sana wanaolipa kodi, kitu ambacho kinafanya mzigo wa kodi uwe mdogo, mzigo wa kodi uwe mkubwa kwa walio wachache wanaolipa. Kwa hiyo kupitia elimu na mafunzo kama haya tunategemea kwamba wengi wataingia kwenye wigo, hata wale ambao hawapo kwenye sekta rasmi iliyosajiliwa, tunatamani na wao wawe na sehemu yao ya kuchangia. Kwa hiyo tunategemea kuendeleza mafunzo haya sio leo au kesho tu, lakini hata baada ya hapa sisi kama Chama cha Wahasibu Tanzania tutaendelea kutoa ushirikiano wetu mkubwa na wa dhati kwenye serikali ya awamu ya sita, lakini pia kwenye taasisi zetu mbalimbali na mashirika ya umma, sekta binafsi na vyama vidogo vidogo vya wafanyabiashara kuendelea kutoa elimu hii ili kuweza kuchangia pato kubwa kwenye taifa letu la Tanzania.
Okay.
Kocha Hassan ni naibu kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tuko Arusha hapa leo kwa ajili ya kutoa elimu kwa Chama cha Wahasibu Tanzania ambao ni wadau wetu muhimu katika mchakato wa kukusanya mapato ya serikali. Wao wana nafasi kubwa ya kufanya na utaalamu wao unasaidia katika kutoa mawazo, ushauri wa kitaalamu ambao unasaidia katika kukusanya na kukokotoa kodi za serikali. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuwaelimisha maeneo mbalimbali ya mwaka mpya. Tumeanza mwaka mpya fedha ambao unakuwa na mabadiliko mbalimbali ya kisheria. Kwa hivyo tumekuja kuelimishana mabadiliko hayo yanahusu nini, na wahasibu wengi ni kutoka mashirika ya umma. Kwa hivyo elimu itawasaidia wakati wa kufanya miamala mbalimbali waweze kukusanya kodi ya serikali ambazo zipo zimeanzishwa kwa mwaka huu wa fedha wa 25/26. Na katika hayo pia tunapokea mawazo, maoni na ushauri ambao utasaidia kuboresha utendaji wetu na maeneo ambayo yanahitaji hata kupokea mawazo kwa ajili ya mwaka ujao. Pia tunapokea mawazo au mawazo ambayo yatasaidia kuboresha mwaka huu wa fedha na njia nzuri ya kukusanya na njia nzuri ya kufanikia kazi zetu.
Majina naitwa Ismail Msofe, ni mhasibu kutokea kampuni tanzu ya TANESCO inaitwa ETDCO. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwapongeze waandaaji wa haya mafunzo semina TAA. Kwa kweli wametusaidia sana sisi watumishi au wahasibu katika taasisi mbalimbali za umma pamoja na nyingine katika kuweka awareness au kutuwezesha, kutufahamisha au kutukumbusha haya mabadiliko yaliyofanyika ya kodi. Kimsingi yatatusaidia sana katika utendaji kazi wetu na kuweza kufanya uwasilishaji wa kodi hii ya mapato Tanzania zifike kwa haraka au kadiri walivyo